Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi tunafahamu ya kwamba msanii DIAMOND Platnumz pamoja na msanii ALIKIBA wamekuwa ni wasanii ambao hawajawahi kupatana, wamekuwa ni wasanii ambao wana ugomvi wa muda mrefu sana. Unaweza kuona ni kwa namna gani hawa wasanii mpaka leo hii wamepata mafanikio makubwa, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa wao kupatana. Mara nyingi tumeshuhudia hata DIAMOND na ALIKIBA wakikutana katika eneo la pamoja au katika msiba au katika sherehe yoyote, wakakutana hao watu hawasalimiani, wanapitana kama vile hawafahamiani, na wakati ni mastaa wa hapa nchini Tanzania ambao wanaiwakilisha Tanzania kwa asilimia kubwa sana. Sasa ni kama vile ALIKIBA hili swala ameweza kuliona kwa upande mwingine na kuamua siku ya leo kuonyesha kwamba anatamani sana yeye pamoja na msanii DIAMOND waweze kupatana, mambo mengine yaweze kuendelea. Na ukiangalia wamekaa kwa muda mrefu sana, basi bifu lao linaendelea kutrendi mitandaoni na linaendelea kusababisha watu walizungumzie kwa ukubwa zaidi na kujiuliza ni kitu gani ambacho kiliwahi kutokea hapo nyuma mpaka kufikia hatua msanii ALIKIBA pamoja na msanii DIAMOND Platnumz chuki yao inaendelea kwa kiasi kikubwa sana. Ngoja nikukumbushe kidogo ni kitu gani ambacho kilisababisha ALIKIBA pamoja na msanii DIAMOND Platnumz basi kama vile tofauti zao zikaanzia hapo na mpaka leo hii ikawa imeshindikana kabisa kwa wawili hawa kuweza kupatana. Kwanza kabisa namna ambavyo sababu kubwa ambayo inasemekana kwamba ilipelekea ugomvi mzito kati ya DIAMOND pamoja na msanii ALIKIBA. Kwanza kabisa wanadai lile jina la Wasafi. Jina la Wasafi, msanii ALIKIBA pamoja na msanii DIAMOND Platnumz kipindi ambacho walikuwa wanashirikiana katika suala zima la muziki, yani mara nyingi walikuwa wanakuwa studio kwa pamoja ili mradi tu kuendelea kulisongesha gurudumu la muziki. Sasa ALIKIBA kuna siku aliwahi kuzungumza ili swala na kudai kwamba jina la Wasafi ni yeye ambaye aliweza kulitunga na baadaye akalileta kwa wenzake. Haya, alikuwepo DIAMOND, alikuwa Ommy Dimpoz. Sasa namna ambavyo amelileta, akawa anadai kwamba natamani sana tuanzishe kikundi lakini tukiite Wasafi, Wasafi yani WCB, Wasafi Classic Baby. Sasa namna ambavyo alianzisha hicho kitu, sasa baadaye wakaanza kulitumia, lakini pia tumeweza kushuhudia hata Bob Junior alikuwa analitumia sana hilo jina. Sasa baadaye, baada tu ya kuvunjika kwa kundi lao, kila mmoja akawa ameenda kivyake. ALIKIBA akawa anadai kwamba hilo jina la WCB Wasafi basi ni jina langu, hivyo basi natakiwa nilitumie mimi. Nyie kama mmeamua kujitegemea wenyewe katika mziki, basi mtafute majina yenu. Lakini unaambiwa msanii DIAMOND Platnumz aligoma moja kwa moja na kudai kwamba hilo jina atalitumia yeye. Kama yeye ALIKIBA anataka kutumia jina, basi hakikisha anatafuta jina lingine. Sasa unaweza kuona DIAMOND ni kama vile yeye ndiye ambaye alianzisha ugomvi na kupelekea bifu kubwa, na mpaka leo hii kikawa kinyongo kikubwa sana kwa msanii ALIKIBA, kwa sababu lile ambalo walikuwa wanaligombania na wanaligombea mpaka leo hii msanii DIAMOND Platnumz anaendelea kulitumia. Sasa ALIKIBA amezua gumzo kubwa baada tu ya kuonesha ni kwa namna gani anatamani yeye na DIAMOND wawe sawa, yeye na DIAMOND waweze kumaliza tofauti zao. Ameposti katika ukurasa wake wa Snapchat picha ambayo ikiwa inaonesha yeye pamoja na DIAMOND wakiwa pamoja, wampiga picha ya pamoja. Lakini sio tu hiyo, aliweza kuposti picha nyingine ambayo akiwa amepiga na msanii Ommy Dimpoz. Sasa ikaonyesha mashabiki wazi kwamba inaonekana msanii ALIKIBA anatamani sana kusameheana au kuombana msamaha na msanii DIAMOND Platnumz, na huku ukiangalia msanii DIAMOND yeye binafsi hajawahi kabisa kuonesha jambo la namna hii. Kama ambavyo tunafahamu msanii DIAMOND ni msanii ambaye ana kiburi sana, na ukiangalia kiburi cha DIAMOND kinatokana na pesa zake. Yeye anajiona tayari ana pesa, basi kiburi chake kimekuwa kizito sana. Tumeshuhudia hata kwa msanii Harmonize, amesubiri mpaka Harmonize akamuomba msamaha peke yake ndipo akamsamehe. Na kwa sasa hivi ni kama vile ALIKIBA na yeye ameamua kutengeneza, ameamua kwamba kabla ya mwaka huu kuisha 2025 basi aweze kuweka sawa na msanii DIAMOND Platnumz na maisha mengine yaweze kuendelea. Tutegemee makubwa baada tu ya hii posti ambayo ALIKIBA ameiposti siku ya jana.
Kuonesha wazi kwamba yeye na Diamond hawana bifu, lakini pia anaweza akatengeneza na mambo mengine yakakaa sawa, kwa sababu tu anaamini hapa duniani tunapita bwana, ya nini mabifu, ya nini chuki zisizo na msingi. Kabla ya mwaka huu kuisha, tutegemee mambo mengi sana mazuri kwa mastaa wetu, kwani bifu hili lilikuwa linasubiriwa leo kesho liweze kumalizika, kwa sababu mashabiki wanatamani sana kupata ladha ya mziki ya msanii Diamond pamoja na msanii ALIKIBA. Endapo wakiungana na wakasameheana, basi tutegemee makubwa, huenda Diamond pamoja na ALIKIBA wakaingia studio kwa pamoja na wakafanya ngoma ili mradi kuwafurahisha mashabiki zao. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.